Kwa sababu wao yuko tayari kununua na Azam kwa shilingi 200,000. Sawa. Na ndio wao na ujinga huu waliokuwa nao ndio sababu wa Tanga mpira na watu bahari, sababu wao ndio kwa watu wake na hawa Azam watu wanakuja mapema. Tumewaonesha Yanga ni muunganiko wa watu, Yanga sio mtu. Wapo Fei Toto moja na tunawapa moja. Sasa tunatoa onyo kwa yoyote atakapochezea tena msimu ujao, hata kama kitakuwa kijivu, tutachukua kubwa umoja wetu, ushirikiano, furaha tuko sisi vijana wetu. Yanga inaongozwa na vijana. Kwa hiyo wanasema mimi tunataka sababu Yanga tunahitaji furaha, Yanga itaendelea. Wanayanga wasubiri muda si mrefu watatangazia uwanja wao wa kaunti. Hii kijengwa kaunti kikamilika pale milioni kila kikuja kama unavyoona furaha na adabu akijua kwenda kipa atakuja Tanga hayati sio Jangwani. Huu ujumbe tunawafikia kwanza kwa hao na wale baba zao, na wale baba zao, wale baba zetu kwa mpira kwa malengo. Sawa bwana, tuliwacha wametupiga mbili ndani
Medali wachezaji na viongozi wa Young Africans Sports Club imekamilika, na wa mwisho ni nahodha Young Africans Sports Club Bakari
kuna mwingine ana mataji mangapi Yanga? Acha shida kwa sasa hivi. Yaani ukianza msimu tunaonekana na ngao ya jamii, sawa?
Mwamnyeto.
Tuna ngao ya jamii. Ukianza sasa hivi tunaanza na hao sawa na kichaa. Wafanye hata mmoja hao wameona leo.
Na sasa rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia anakwenda kuchukua kikombe cha ubingwa wa michuano hii ya shirikisho la Azam Sports, na atakwenda kumkabidhi mgeni rasmi katika mchezo wa leo, naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma, ambaye atakwenda kumkabidhi nahodha wa Young Africans Sports Club Bakari Nondo Mwamnyeto.
Hao wameona. Hao mali yao, bodi ya ligi mali yao, TFF mali yao, lakini Yanga mshikamano wake. Sisi ndio maana wananchi wingi wetu ndio furaha yetu. Unaona uwanja ulivyojazwa. Wengine kutoka mabango wametoka mpaka boda. Popote tunapofunga Yanga tuko nyumbani. Wingi wetu ndio furaha yetu. Mwisho niombe wananchi kubwa, watulie, tuache nafasi viongozi, watuambie yale mambo muhimu tunayotaka. Sisi tunahitaji Yanga sasa isimame kiuchumi, na ndio maana tajiri yote alokuja Yanga atakuja na mzigo mkubwa. Hawezi kwenda Yanga hao matajiri zetu huko anaona kwa msimu mimi nawahifadhi, yaani kana mamilioni 40 na nini, lakini ujinga wa mtu kama kamwari wanakuona si lazima Yanga tuambie wana Yanga
Mwamnyeto anakwenda kujumuika na wachezaji wenzake kwa ajili ya kusherehekea ubingwa wa ligi wa kombe la shirikisho la Azam Sports. Wakati huo anashukuru kwa dhati kabisa viongozi wakiongozwa na mgeni rasmi wa mchezo wa leo, naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma, rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania Wallace Karia.
Next season tunataka tufikie mafanikio zaidi. Kwa hiyo naona ni msimu mgumu sana kwa coach Nabi. Ni msimu ambao tutamdai ubingwa wa shirikisho barani Afrika, maana tumeishia nusu finali. Kama tutaenda CAF Champions League ni msimu ambao tutakuwa tunategemea makubwa kama sio robo au nusu. Ukija kwenye ligi ya ndani tunataka turudishe heshima yetu ile ya unbeaten. Tunataka tuchukue ubingwa na unbeaten, tunataka tuchukue ubingwa bila kufungwa na mtani. Kwa hiyo ni msimu ambao tunaenda kuucheza kweli kweli kushinda hata msimu uliotamatika leo. Kwa hiyo hiyo tuiache kwenye decision ya coach Nabi. Wachezaji wa Yanga watasalia kwenye kikosi cha Yanga, wataondoka. Tunashukuru kwa Kila kitu walichofanikisha, maana nao ni part ya mafanikio ya Young Africans. Kwa let's try next season tukutane tuone mpira wa Tanzania utakuwaje kuanzia kwenye mechi zile tournament mbili za ufunguzi wa kwenye ligi.
Basi ni kama vile mlikuwa mnapoteza muda ile, kama vile mlikuwa mmechoka, mlivyokuwa mnapush sana, kama Yanga akaanza kupoteza muda hivyo, ulianza kuliona hivyo.
Yaani niliona hili kwa sababu kuanzia mwamuzi wa mchezo wa kuwa upande wa kwetu sisi Young Africans, wachezaji wa Yanga ni wachezaji ambao wana fatiki kubwa. Juzi umeona wamezunguka na lile basi la ubingwa viunga vyote vya Dar es Salaam, walikuwa na uchovu wa hali ya juu. Mchezaji wa mpira wa miguu unampa siku moja kwa ajili ya kujiandaa na mechi yoyote ya fainali, ni ngumu kwa mchezaji wa mpira. Kwa hiyo ilikuwa inawabidi wao kutafuta goli na kuwa na ile winning mentality. As long as hawakumvunja mchezaji wa Azam, wali play fair. Kama walikuwa wanapoteza muda ni part ya mchezo wa mpira wa miguu. Walikuwa hawataki kuchoka zaidi, kutumia nguvu kubwa, walitaka kuicheza fainali kiakili zaidi. Tuliona fainali ya Inter Milan dhidi ya Man City. Ni fainali ambayo Pep Guardiola alicheza kwa akili kubwa kuliko uwezo wa wachezaji wake. Kwa hiyo itoshe tu kusema Young Africans tumecheza vizuri na tulikuwa tunastahili kombe jioni ya leo. Tuwapongeze tu wachezaji wa Yanga, benchi la ufundi wamefanya kila kitu uongozi na management ya timu inatakiwa kufanya hivyo.
Yupi alikuwa man of the match katika mchezo wako wa leo?
Number don't lies, mamlaka yenyewe wenye mpira Tanzania wameamua ni Kennedy Musonda ndo mfungaji wa goli. Movement alizokuwa anafanya, attempts alizokuwa anafanya, shoot on targets za kwake, off targets, alivyokuwa anakimbia mikimbio yake akipishana na mwenzie Tuisila Rosen Kisinda, ilikuwa ina deserve yeye jioni ya leo kuondoka man of the match. Kama sio yeye ni Djigui Diarra. Kwa man of the match leo imeenda kwa mtu sahihi kwa wakati sahihi.
Okay, kwa Azam?
Azam mimi sijui. Azam tumemalizana na Azam ambayo haina Faisal.
Yupi alikupendeza zaidi?
Alionipendeza sana leo Azam. Yule mtoto tu Abdul Selman Sop. Ni sijui akichezaga na Yanga anakuaga ni Federico Valverde mtupu kama sio Vinicius. Kwa leo alikufurukuta sana lakini ndo kiwango chake kimeishia hapo. Sisi kama Yanga tunasema tumemalizana na Azam ambayo haina Faisal. Tunaenda kujiandaa msimu ujao kwenye Azam yenye Faisal. Hii tushamalizana nayo, kila kitu tushamalizana nayo. Acha tusubiri msimu unaokuja tuone nini Coach Nabi na viongozi wa Yanga wametuandalia mashabiki kuanzia kwenye usajili mpaka kwenye zile mechi za ngao ya jamii.
Shukrani.
Shukrani sana, nawatakia safari njema. Si mmeenjoy msimu huu kama presenter, watu wa media wote mmeenjoy, mimi naamini msimu huu.
Na sisi tumeandika historia.
Ya, na nyinyi mmeandika historia kuanzia kwenye unbeaten msimu ule ulioisha. Msimu huu mmeandika historia, mnaenda kuwahoji washindi wa pili. So unaona sasa hizi mechi zote za Yanga kuna nyimbo ya CAF. Iwe inachezwa kwenye Ndondo Cup kama Yanga wapo, nyimbo ya CAF lazima iwepo. Nyimbo ya CAF imepigwa Mkwakwani, sio jambo dogo. Watu wa Tanga wote hao Wazigua, Wabondei walikuwa wategemee kusikia wimbo wa CAF kwenye mechi official kama hii. Leo wameipata. Kwa hiyo lazima mtupe maua yetu kiasi kwamba kama t-shirt inajieleza Yanga bingwa, kila sehemu bingwa. Sisi hata ukitupeleka Simba Sports tunakuwa bingwa. Itoshe tu ni nina furaha sana, naweza nikaongea alafu baadaye nikaja nikaharibu nikakuta na trend huko. Shukrani, shukrani sana, shukrani. Ni msimu huu.
Na sisi tumeandika historia.
Ya, na nyinyi mmeandika historia kuanzia kwenye unbeaten msimu ule ulioisha. Msimu huu mmeandika historia, mnaenda kuwahoji washindi wa pili. So unaona sasa hizi mechi zote za Yanga kuna nyimbo ya CAF. Iwe inachezwa kwenye Ndondo Cup kama Yanga wapo, nyimbo ya CAF lazima iwepo. Nyimbo ya CAF imepigwa Mkwakwani, sio jambo dogo. Watu wa Tanga wote hao Wazigua, Wabondei walikuwa wategemee kusikia wimbo wa CAF kwenye mechi official kama hii. Leo wameipata. Kwa hiyo lazima mtupe maua yetu.